Kwa hawa watu ambao tuliwapa imani kubwa ya kuanzisha chombo hiki ambacho kilikuwa kinawasaidia wakulima mpaka kimewafia mikononi mwao. Mimi ninauliza na nimewahi kuuliza ili kusudi mheshimiwa mbunge asije akaniuliza mimi, kwa sababu saa nyingine matatizo ambayo tunatakiwa kuyatatua sisi huku huwa hatuyatatui, tunasubiri mpaka rais aje. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, hili nimekuachia wewe, lifuatilie. Nimeviachia vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa nini benki iliyokuwa hapa ya Mbinga ilikuwa inaitwaje? Mbinga Cooperative Union, Mbinga Community Bank, ambayo mpaka imefilisika na leo haipo, na wananchi hawa wanahangaika. Nani aliyeifilisi? Nani aliyeifilisi? Ninazungumza haya ndugu zangu kwa sababu ni lazima sasa hivi tuwe tunautafuta mzizi wa fitina. Tukikaa tukawa tunafunika funika hatutafika. Wapo watu waliofanya mambo ya ajabu katika nchi hii, lakini wanatamba na kutembea vifua mbele wakijiona ni matajiri, kumbe utajiri wao ni kwa sababu ya mali za maskini waliowadhulumu. Na ndiyo maana mimi nawaomba viongozi wa hapa, Mheshimiwa DC, wakuu wa vyombo vya TAKUKURU, OCD, RPC, mkuu wa mkoa, tuanze kushughulikia huu ugonjwa. Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa, ameeleza kero za wakulima hawa, wamelima kahawa yao, wamehangaika kwa mwaka mzima, wameweka mbolea, wamechuma hiyo mbolea nani kahawa, wamekausha, wanahangaika yeye na mke wake na watoto wake katika maisha ya kimaskini. Na saa nyingine wanapochuma hata hiyo kahawa wanakutana hata na nyoka mle. Lakini hawa watu wamejitolea kwa ajili ya maisha yao. Wanapopeleka hiyo kahawa kwenda kuuzwa, sasa ninafahamu huwa kuna klasi au kuna madaraja. Kuna daraja la kwanza na daraja la pili na daraja la tatu. Inawezekana bei haiwezi kufanana, lakini kama korosho, kama kahawa ni daraja hilo hilo, alafu mwingine apewe bei ya juu, mwingine apewe bei ya chini, hapo ndipo maswali yanatakiwa kuulizwa. Ina maana kahawa hii huwa inageuka bei. Ukienda mtu wa ovyo ovyo bei inakuwa ya chini, ukienda mtu wa klasi fulani bei inakwenda juu. Sasa nilitegemea mheshimiwa mbunge atakuja aniambie kwamba waliokuwa wanahusika kununua hiyo korosho na kuwadhulumu wananchi waliompigia kura ni fulani na fulani na fulani. Lakini na yeye anataka kuficha ficha na kuja kuniambia mimi nifuatilie, wakati yeye alikuwa hapa hapa. Yeye alikuwa hapa hapa. Anakuja ananiambia mimi ambaye niko Dar es Salaam huko niko Dodoma, nifanyeje? Mbunge wangu najua ni mchapakazi na ni mkweli. Ifike mahali tuache kuogopa na kufanya unafiki. Wewe wataje hao waliokuwa wanawadhulumu wananchi wako kwamba ni Deo, ni Filipo, ni Athumani. Ungenikabidhi mimi majina hapa, ungeona leo kama wangepumua vizuri. Lakini unayafumba fumba haya mambo, maana yake hutaki kutafuta dawa. Maana yake hata msimu unaokuja watadhulumiwa hivyo hivyo. Nataka majibu yapatikane. Viongozi mko hapa, waliokuwa wananunua hiyo kahawa wako hapa.
Mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, na leo bahati nzuri hata waziri wa kilimo yuko hapa. Sasa shirikianeni na wizara ya kilimo na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunataka haya tuyakomeshe. Mbinga oye! Ninasema uongo ndugu zangu? Ninasema uongo? Kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mateso haya wanayoyapata watu wanyonge yako kila mahali, yako kwenye korosho. Mpaka mwaka huu tuliamua kununua kwa bei ya serikali ili kulinda zao la korosho. Yako kwenye kahawa, yako kwenye pamba, yako kwenye chai. Sasa ninataka haya mambo yabadilike, na ndiyo maana ndugu zangu nimekuwa kila mara nabadilisha waziri wa kilimo. Nimeshabadilisha nafikiri mara tatu mara nne, bado sijachoka kubadilisha. Ninamshukuru waziri wa kilimo aliyepo, ameanza kujitahidi na amezungumza kwamba mnada wa kahawa utaanza kufanyika hapa Mbinga. Mimi nataka wanunuzi wa kahawa wanaotoka duniani kote waje wanunue hapa ili wananchi hawa wapate bei nzuri, wasidhulumiwe na hawa matapeli wanaozunguka zunguka. Wameharibu benki yetu, wameimaliza, wamehamia kwenye bei watahamia kwenye bei ya mahindi, mwisho watahamia kwenye majumba yetu wakavunje ndoa zetu.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.